Jana tulikuwa tunajifundisha juu ya Isaya 43 mstari wa 26 na tukajua ya kwamba kazi yetu ni kumkumbusha Bwana. Unaona, katika kumkumbusha Bwana, tukienda tena kwa Isaya 1 tunasoma mambo makubwa sana. Wewe unajua kwa kitabu cha Isaya tunasoma mambo ya utakaso. Hivi karibuni ulijitakasa? Jitakase, ujioshe na damu yake. Ukisoma Isaya kuanzia mstari wa 15, Mungu anasema hata mimi nitageuza uso wangu usimtazame, na sina haja ya sadaka, sina haja ya mambo mengi. Jambo lile ninalotaka ni mkaweze kuwa safi, maanake mikono yenu imejaa damu, miguu yenu naye imechafuka. Kwa hivyo hawa watu wa Isaya walikuwa wanatatizika sana, maanake wao walifikiria katika kumtolea Bwana sadaka, hivyo ndivyo wamemkumbusha Bwana na hivyo ndio wamemaliza. Lakini ikawa kumbe Bwana ako na haja na maisha yao. Mpendwa, katika hii saumu wewe jioshe na ukaweze kukumbuka jinsi vile uliokoka, jinsi vile ulianza hii safari ya Yesu. Mimi nakumbuka nikiwa na miaka 19 na vile nilikuwa nalia mpaka kwa sababu nilikuwa kutendereza, ninaambiwa huyu mwacheni kwanza, kwa sababu nilikuwa na maumivu ya kuishia dhambi. Sasa tukikumbuka hivyo tunaweza kuwa na lile neno ambalo limeandikwa kwa Isaya, yani unakuwa na hofu ya Mungu. Sasa utakuwa mwokovu tu wa kawaida, utakuwa mwokovu ambaye ako na heshima kwa neno la Mungu na hofu kwa neno la Mungu. Kwa hivyo hii siku ya leo ni kwamba tukaweze kujibidisha kujua ya kwamba katika neno la Isaya Mungu alitaka hawa watu, alitaka kama hilo kanisa likaweze kujua ya kwamba si sadaka tu Mungu anazohitaji, Bwana anahitaji mioyo yao. Na hata tukisoma hapo kuanzia 18 anasema, je, dhambi zenu zimekuwa nyekundu? Mimi nitasafisha. Kwa hivyo jambo lile alikuwa anataka, alikuwa akitaka kanisa liachane na uovu. Wewe unayenisikia na wewe ambaye tumeingia kwa hii saumu, yani Mungu anataka tuachane na uovu. Unajua kuna kujikomboa, ujikomboe wewe mwenyewe useme hii karakta nimeachana nayo, mimi nimeokoka. Hii tabia nimeachana nayo, mimi nimeokoka. Huu mwenendo nimeachana nao, mimi nimeokoka. Na ndivyo hivyo akaambia, ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu, Bwana atasafisha. Ijapokuwa ni yani, na akisafisha zinakuwa safi kama sufu. Kwa hivyo utembezi wa Mungu utembee mahali ulipo na ukaweze kujua ya kwamba hata kama umeokoka, tuko katika dunia ambayo imechafuka. Angalia mwenendo wako vile umetembea. Uinjilisti vile ulikuwa ukifanya zamani unafanya sasa. Ni katika hayo tunamkumbusha Bwana ili akaweze kutupa haki zetu. Tunamkumbusha Bwana utoaji, tunamkumbusha Bwana kufunga, tunamkumbusha Bwana kusoma neno, tunamkumbusha Bwana kusifu, tunamkumbusha Bwana mioyo yetu akaweze kuiosha kwa damu. Na Bwana alibariki neno lake tunapoendelea na siku ya leo. Yani ni kwamba hivi tumeanza kwa hatua mpya na tumeanza kwa hatua ya kwenda mbele. La, vile tu tulikuwa tunaimba nyimbo, yani ya kwamba si mambo ya kuangalia nyuma, lakini ni mambo ya kuangalia mbele. Asante kwa Mungu kwa siku.